To the ears of the people. And people have clearly said that they don't want to associate with that group.
Now, a Form 4 student at Musibiriri Secondary School in Busia County's Butula Sub-County, Ruth Auma, has been relieved of her financial burden after a benefactor, Evans Jacobam, paid her school fees. Ruth had been forced to make bricks to raise her fees, but thanks to Jacobam's kindness, she can now focus on her studies and upcoming exams. The student, whose dream is to become an accountant, is filled with joy and gratitude towards her benefactor. According to the school's principal, Stephen Wadondera, Ruth has been facing a tough time due to her family's challenges, particularly her mother's health issues. The principal and Jacobam have expressed concern about the plight of students from poor families in the constituency, with Jacobam calling for collaboration between the community and leaders to find a solution.
Nimepata mfadhili amenilipia pesa shuleni. Sasa sina wasiwasi. Kazi yangu sasa ni kusoma, na nilikuwa nataka kuwa accountant. Sasa naona ndoto yangu inaendelea kuwa vizuri.
Kama shule tunamtegemea sana sisi kama walimu, hasa sana mwalimu wako wa darasa anamtegemea, na kama angepata kusaidiwa na kushikwa mkono Ruth, tulikuwa tunatarajia kwamba huenda angemaliza shule.
Tanga anaamkanga saa 11, anaenda anapika matafari kwa barabara. Asikianga vibaya sana mtoto wangu akiamka usiku akaenda kupika matafari.
Shida tuliona anapitia zile shida ambazo sisi ambao tumeishi hapa tunaweza kurelate nayo, na kwa sababu ya umuhimu ya masomo ambayo tunajua sisi kama wale watu kidogo wamesoma na tumepitia shida.
Chaos erupted in Karai, Kikuyu, Kiambu County after a group of women